Tunaomba kwenye kata yetu mtuletee kituo cha afya. Yaani unakuta mtu hana uwezo, alafu ni mjamzito ameletwa hapo kwenye zahanati, anastahili kupelekwa kwenye upasuliwaji kule. Unakuta ni gharama kubwa ambazo zinazotumika mpaka wananchi mnaingilia kati kutoa michango kwa ajili ya kumsafirisha kumpeleka kule Mwimbi.
Nzuri, Mheshimiwa Diwani ameniambia hapa tayari mna tofali 50,000. Kama mna tofali 50,000 tuongeze tena kidogo. Hata tukiwa na tofali 100,000 tunaweza kuanza. Zikishafika tofali 100,000, mimi nitamwambia mkurugenzi alete mchoro, alete na injinia. Mkae chini muanze kupandisha lile boma. Likifika kwenye level ile ya ring beam, si ndio utaratibu? Likifika kwenye level ya ring beam, lile boma la kituo cha afya, serikali tutaingia sasa. Tutaezeka, tutapiga plasta, tutaweka madirisha, tutaweka marumaru, tutaweka na wataalamu, tutaweka na vitanda na dawa na kila kitu. Sawa sawa ndugu yangu. Kwa hiyo kwa hatua tuliofikia, eneo lipo ila lifanyiwe utaratibu wa kisheria. Matofali nimeambiwa mnafyatua tena mwaka huu. Mkikamilisha hilo, jambo lenu litakuwa limekaa sawa sawa, na mimi nitaelekeza kituo cha afya kijengwe pale mnapohitaji. Madibila safi. Imeeleweka hii?